Hiyo wewe umeshindwa kutimiza ahadi yako kama nilivyokuambia, eh? Sasa ahadi yetu ipo pale pale. Kama ameshindwa leo namwambia kaka. Kaka.
Naam. Vipi, kuna shida?
Ah, hamna shida. Leo kutwa sijakuona, kumbe ulikuwa wani.
Sawa. Na vipi kuhusu wifi yako, iko wapi?
Wifi kapumzika ndani.
Ah. Kijoka, utamwelekeza mwenzio namna nilivyokuelekeza ili muweze kufanya kazi vizuri.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba. Vipi, mbona hivyo?
Babu jana hajalala nyumbani.
Ameenda wapi?
Mimi sijajua, nilikuwa nimelala tangu asubuhi, ndio kwanza sasa hivi naamka.
Sawa, nimekuelewa mwanangu. Utabaki hapa na mimi mpaka atakaporudi babu.
Nimekuelewa.
Haya.
Hebu tuliza tempa. Mbona upo hai hai? Na unieleze nini kinachokusibu?
Ndugu yangu, nilikuwa natoroka. Cha ajabu barabarani nimemwona mtu fotokopi ni kama mimi, mavazi niliyovaa, viatu, nguo, suruali ni kama mimi.
Hii inawezekanaje? Alafu ndugu yangu, kwa nini unataka utoroke katika hiki kijiji? Wakati mtawala alisema kuwa yeyote atakayetoroka katika hiki kijiji atakata kichwa. Wewe unataka utoroke? Wewe unavunja maamuzi ya mtawala?
Mimi nimeshindwa kuvumilia ndani ya kijiji chenu. Mimi nimechoka, nikaamua bora nikimbie.
Sasa wewe unahisi ninafanyaje?
Na ndo kama nimekuja kwako ili mradi unipe ushauri na mawazo.
Ila sawa, nina wazo moja, kuwa tumtafute Kijoka. Kijoka si ndo mlinzi wa mfalme? Na yule pale anaweza akamwambia kitu mfalme akaelewa. Kwa hiyo yeye ndo atatusaidia sisi jambo letu na atalimaliza.
Na kama Kijoka hakikubali, cha msingi ndugu yangu, tutoroke wote ndani ya kijiji.
Kwenye jambo la kutoroka hapo mimi sipo nalo. Sipo nalo kabisa. Cha msingi tu tumtafute aje kutuelekeza.
Ah, mwanangu Zoni. Ai, wapi mbona kaka namna hiyo?
Mwanangu. Kwa hiyo hauna taarifa kama Mdini kazama kwenye shimo?
Ah, shimo la choo ilikuwaje?
So choo inavyosadikika alikuwa anachimba kisima.
Ai. Kwa mwanangu sasa ndo naelekea hivi?
Wewe unasubiri nini sasa? Mimi taarifa nimepata hapo ndo naenda hivi sasa hivi hapa.
Ai, basi twenzetu koko.
Tuondoke.
Ndugu yangu Kijoka, leo nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Mdogo wake mfalme ameniambia nifanye chini juu, limradi awe na wewe.
Ndugu yangu, nikwambie mara ngapi? Nikwambie mara ngapi ili unielewe? Nimekwambia sihitaji kuwa na yeye. Wewe kwa hiyo mimi upo tayari kichwa changu kitoke, au sio?
Ndugu yangu ameniambia nikishindwa kufanya hivyo anaenda kumwambia mfalme kwamba mimi nataka kumbaka. Sasa mimi nahofia akimwambia mimi nitakuja kufa, na mimi sitaki kufa.
Kama wewe hauhitaji kufa, mimi nahitaji kufa. Sasa sikiliza nikwambie, kama amekutuma kamwambie sihitaji kuwa na yeye.
Hapana ndugu yangu, wewe ndio tegemezi langu, wewe ndio kila kitu kwangu.
Nyinyi kama mnataka kumapanga kutoroka kwenye kijiji nyewe torokeni, lakini mimi hapa msinishirikishe kwenye mambo haya.
Sisi tumekuja kukuambia tu, lakini hatutaki kupingwa. Wewe kama unabaki baki, sisi ndo tunaondoka.
Unataka tuteketee kama mwenzetu, sisi hatutaki kuteketea kama mwenzetu. Nyewe kama mnataka kuondoka nyewe ondokeni, lakini mimi nabaki kwenye kijiji, kama kuteketea niteketee hapa hapa. Nyewe kama mnataka kuondoka ondokeni.
Utajijua mwenyewe.
Jamani, yaani wewe mtoto wewe, kila siku nakukataza kupanda juu, unaniona mimi unisikia sasa sijui.
Basi mama, basi. Nashuka.
Hebu rudi hapa. Wewe unajifanya mwewe, nitakushika. Lazima leo nikubutu.
Mke wangu, shida nini? Mbona unalia?
Hamna mume wangu.
Hapana, nakuona unalia kweli mke wangu.
Nimemkumbuka tu mwanangu.
Basi sawa, naelewa inauma, ila usio namkumbuka. Mimi na imani tumuombe Mungu atupatie mtoto mwingine.
Sawa, atatujalia, lakini sio yeye, ni mwingine mume wangu.
Naelewa inauma, ila upaswi umkumbuke hivyo.
Lakini mume wangu, unajua mtawala anatukosea sana. Mtihani umetukuta, afu anatugea adhabu. Mume wangu ananichukuliaje? Naumia mimi na mengi sana.
Ni kweli mtawala katukosea. Kwa hiyo mke wangu, hayo maswala tuachane nayo. Mimi nadhani tuinuke tu twende ndani.
Huo ni upumbavu na ujinga uliofanya. Labda tu niwaambie kitu, kwa hilo sina msaada.
Kijoka, sisi ndio tuliokupambania mpaka umepata madaraka pale, na lengo letu kuwa tukipatiwa na matatizo wewe ndio kutusaidia. Sasa leo unatukataa, ndio nini sasa?
Labda tu nikwambie kitu, mimi sifuati misemo ya wahenga. Ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Mimi nawaangaliani na nawakataa. Kwa hilo sina msaada.
Kijoka, sisi marafiki zako, mbona unatukana kama hivi?
Sikilizeni nyie, labda tu nikwambie kitu, mtawala chochote anachoamua nipo pamoja naye, na hata kama muda wa kuja kumkamata mimi nitakuwepo, na hukumu nitahusika kumpa mimi.